Afisa mwandamizi wa Uturuki ametoa maanani msisitizo wa Saudi Arabia kwamba mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi alikufa katika ngumi ndani ya ubalozi wake mdogo mjini Istanbul. Yasin Aktay, mshauri wa Rais Erdogan, alisema maelezo ya Saudi Arabia hayakutoa ufafanuzi wowote, yamesaidia tu kuzusha maswali zaidi. Alisema ni kama kudharau akili za Waturuki. Kisa hicho kimezusha hasira kimataifa na watu wengi maarufu wamesema hawatohudhuria mkutano wa uwekezaji utakaofanywa Riyadh hapo kesho. Aisha Yahya anaeleza.
Picha mpya zinamwonyesha Hatice Cengiz, huyu hapa kushoto, akikesha hapo kumsubiri mchumba wake Jamal Khashoggi atoke ubalozi mdogo wa Saudia. Kamwe hakutokeza. Picha hizi zimetolewa kuonyesha pengine ndio dakika za mwisho wachumba hao walikuwa pamoja. Saudi Arabia imechagizwa kimataifa kueleza ukweli kwa yale yaliyotokea mjini Istanbul. Sasa wanasema mauaji yake yalikuwa makosa makubwa. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Saudi Arabia alikuwa na haya ya kusema: tumekusudia kutafuta ukweli wote na kuwatia adabu waliohusika na mauaji haya. Serikali nyingi sasa hazikuridhika na maelezo ya Wasaudi kuhusu yaliyojiri. Ujerumani inasema haitoiuzia silaha Saudi Arabia, wakati wasiwasi unaendelea kuhusu hatima ya Bwana Khashoggi.
Gibt es dringenden weiteren Klärungsbedarf.
Yaliyotokea yanahitaji kufafanuliwa haraka, bado hayajamalizika na waliohusika kuwajibika.
Also es ist längst nicht das auf dem Tisch und sind längst auch nicht die Verantwortlichen.
Katika taarifa ya pamoja, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimelaani mauaji hayo. Taarifa inasema kutisha, kuwashambulia na kuua waandishi wa habari hakukubaliki katika hali yoyote ile na inatia wasiwasi mkubwa. Rais wa Uturuki ameahidi kufichua ukweli mtupu katika siku chache zijazo kuhusu kifo cha mwandishi huyo wa Washington Post.
Tunatafuta haki na tukio hili litafichuliwa lote lote. Kwa nini watu 15 walikuja Istanbul? Kwa nini watu 18 walikamatwa? Hayo lazima yaelezwe kwa urefu.
Masuala sasa yanaulizwa kama mataifa ya magharibi yatalipiza kwa Wasaudi. Wasaudi wana asilimia 18 ya mafuta duniani na silaha inazonunua ni pato nono sana kwa mataifa haya makubwa. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu masuala ya Mashariki ya Kati Mohamed Isa akiwa mjini Dar es Salaam kwa njia ya Skype. Karibu sana Isa, unadhani kutokana na tukio hili labda wengi wataiangalia Saudi Arabia kwa jicho tofauti?
Ama hakika kwa ulimwengu wa sasa ulivyo, serikali za nchi mbalimbali zinafanya matukio hata pengine makubwa kuliko haya. Ameuawa Jamal Khashoggi ni jambo ambalo kile mwanadamu inatakiwa lisimfurahishe bali alichukie, lakini nchi nyingi duniani zinafanya mauaji makubwa ya raia wake, tena wengi, na watu wakasema sema kisha ikasahaulika. Kwa hivyo kwa sasa, kwa kuwa bado jambo liko moto hivi, ni lazima kwamba kila mtu atategemea kwamba Saudi Arabia itakemewa, lakini baada ya muda jambo hili litapita kama yalivyopita mambo mengine ya kiulimwengu.
Lakini tukiangalia kulikuwa na mkutano mkubwa ufanyike Riyadh na wengi wanaonekana kama hasa nchi za magharibi zimejitoa. Unadhani litasahaulika kweli? Mnahisi bado mambo yanazidi kuchemka?
Hakika nchi za magharibi kujitoa mara nyingi hilo limekusudiwa kama ujumbe au kuonyesha msimamo kwa raia wao wa ndani, kwa sababu ni nchi zenye kuwa na standard fulani ya kisiasa, kwa lazima zionyeshe kwamba haziungi mkono tukio kama hili, na nyingine zinakabiliwa na uchaguzi muda si mrefu, lakini nilichokisema tu kwamba Saudi Arabia itakuwa imepoteza kuaminika kwa kiasi kikubwa kwa tukio kama hili, lakini kwa ulimwengu unavyokwenda, litakwenda na litapita na lenyewe pia.
Tukiangalia uhusiano baina ya Uturuki na Saudia kwa muda umekuwa nao hauna uhusiano mzuri. Unadhani Rais Erdogan sasa hivi amepata kama sababu kidogo zaidi ya
Hakika kabisa ni kwamba lililotokea tena ndani ya nchi mwake na nchi inayotuhumiwa kulifanya hilo au iliyokubali imelifanya hilo ni nchi ambayo uhusiano wao haukuwa mzuri. Kwa hiyo ni kama vile kusema kweli, yani mafuta yamekuja yakamwagwa kwenye moto ambao tayari ulikuwa unawaka. Rais Erdogan atalitumia hili wakati yeye ndani ya nchi yake pia kuna waandishi wa habari ambao wako ndani kuanzia mapinduzi yale yaliyofeli, kuna wanaharakati wako ndani, lakini amepata kitu cha kuweza kuipigia bakora Saudi Arabia, na kwa hakika atalitumia hili vizuri kisiasa kama karata ya kisiasa.
Naam, kwa kifupi tu, nini hatma ya Mfalme Mohammed bin Salman kwa kifupi?
Mohammed bin Salman jambo hili haliwezi kumtoa kwenye madaraka, ingawa tunasikia maseneta wa Marekani wa vyama vyote viwili Republican na Democrats wakisema kwamba lazima rais achukue hatua na hivi. Ni mambo ambayo hayawezi, yani lililotokea haliwezi kumtoa Mohammed bin Salman, na tayari kuna uungwaji mkono wa kumtetea mkubwa tu katika duru za watawala wenyewe wa Saudi Arabia na kwa wananchi wa Saudi Arabia. Kwa jinsi utamaduni wa nchi hiyo ulivyo, hatutegemei, kwa kuwa kawaida hawana kauli yao wao ya kumtoa kwenye utawala mfalme au mwanamfalme. Kwa hivyo tutaendelea kumwona Mohammed bin Salman kwa muda.